Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Uislamu Vijijini, kipindi ambacho kina lengo hasa la kupeleka Uislamu katika vijiji mbalimbali ikiwemo nchini hapa Tanzania. Kama tunavyojua kwamba 80% ya watu wanaishi vijijini, lakini ni watu ambao wanasahaulika kiasi kikubwa sana. Tukiangalia hata katika takwimu ya namna ya upelekewaji na uripotiwaji wa habari zao watu wa vijijini, tunapata ni 16% tu. Kwa hapa tunaweza kuona kwamba kuna tatizo sio tu katika swala zima la habari, bali hata katika swala zima la kufikishiwa dawa ama Uislamu pia wanakuwa wanasaulika kwa kiasi kikubwa sana. Mimi ni Amar Dache, lakini siko peke yangu, niko na Sheikh Hassan Chizenga hapa ambaye yeye atatueleza mengi ambayo yanahusiana na Uislamu vijijini. Tafadhali kuwa nasi Sheikh Chizenga.
Naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na nakukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Uislamu Vijijini.
Asante sana.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, na kusihi uwe nasi mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki ili uyapate kuyajua mengi yanayohusiana na Uislamu vijijini. Naam, Sheikh Chizenga.
Naam.
Kama nilivyokwisha kuarifisha mada tunazungumza leo ya Uislamu vijijini.
Ndio.
Kabla tujakwenda mbali, ni lengo la nani hasa la kufikisha Uislamu vijijini?
Nikijibu swali niseme kwamba jukumu la kupeleka Uislamu vijijini ni la kila Muislamu, na sababu yangu ya kusema hivyo ni mafunzo ya Mtume aliposema balighu anni walau aya, nifikishizia kwa ambao hawajansikia japo aya moja, fikisha. Na hayo yalikuwa ni maneno ni kwa waumini wote, hivyo ndivyo ilivyotakiwa, japo sivyo inavyotendeka.
Ndio. Vipi unaonaje jamii inachukuliaje swala hili? Swala hili linachukuliwa kwamba ni la Waislamu wote au linachukuliwa ni la watu maalum peke yao?
Kwa bahati mbaya linachukuliwa kwamba ni kazi ya mashehe ambao ndio wanatakiwa wafikishe hivyo, lakini uhakika ni kazi ya kila Muislamu anatakiwa afikishe ujumbe.
Kwa hivyo kila Muislamu ni wajibu wake kufikisha Uislamu katika vijiji.
Naam, kwa sababu atafuta pepo yake, na pale ambapo panapokuwa pana thawabu zinapatikana katika jambo, basi anatakiwa naye afanye. Basi kama kashindwa kufanya kwa njia ya kwamba ana hela, ana elimu ya kwenda kutoa, basi kwa njia nyingine hata kwa kuchangia kumwezesha mwenye elimu aende akatoe, ilikuwa ni wajibu wake afanye hivyo.
Sawa sawa. Sheikh, labda katika maisha yako wewe ulishawahi kupanga safari hata siku moja kwenda katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya kupeleka Uislamu?
Siko namshukuru Mwenyezi Mungu alinitunuku bahati hiyo na nikafanya safari vijiji kadhaa vingi kwenda katika hivyo vijiji na kuona hali haswa jinsi ilivyo.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia mada ya Uislamu vijijini, ambapo tumelenga katika kuangazia Uislamu ukoje katika vijiji. Tunaangalia wazi kwamba mjini kunakuta mtaa mmoja na misikiti 20 30, lakini je, vijijini kukoje? Hili ndio tunataka kulizungumza hapa siku ya leo. Naam Sheikh, umesema umeshawahi kupata kwenda kutembea baadhi ya vijiji kwenda kwa ajili ya kupeleka dawa ya Uislamu. Unaonaje hali ya vijijini na Uislamu ikoje?
Hali ilivyo vijijini ni ile kwamba kama alivyosema mshairi akizali mithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa iman. Yani hali ya huko, lau kama mtu una imani sawa sawa, moyo wako utayayuka kutokana na yale machungu unayaona ya hali Waislamu jinsi walivyo. Kama kweli moyoni mwako kuna Islamu na imani, hali ni mbaya.
Ubaya wake uko vipi yani?
Kwanza ubaya wake uko katika njia nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu hawana elimu kabisa, na mpaka unashangaa waliuchaguaje Uislamu uwe dini yao. Inakuwa kama bahati vile kuweza kuipata ile kwamba wao ni waumini, lakini hawana wajualo. Yatosha kwamba katika moja ya vijiji ambavyo hilo ndio lilonifanya nianze kufunga safari kwenda vijijini ni pale nilipopata habari kwamba Muislamu amekufa katika kijiji kimoja, halafu Waislamu wa mji ule wakawa hawajui wamfanyeje, yani namna ya kumzika hawaelewi. Wakawa mpaka ikafikia kwamba sasa atafukiwa kama vile anavyofukia mbwa aliyejifia. Waumini wa dini nyingine ya Kikristo wakasema hapana, hatukubali. Kama nyinyi mmeshindwa kumzika kwa maadili yenu hamjui, tutamstiri sisi kwa maadili ya dini yetu ya Kikristo. Na wakaamua kumstiri kwa maadili yao ya Kikristo kwa heshima na taadhima, kwa imani zao zilizo moyoni, Wakaamua wamzike Kikristo na wakamwekea msalaba katika kaburi lake, na hakuna Muislamu ambaye mshipa ulimgonga kwa hilo. Hii hali nadhani inatosha kueleza ubaya wa hali ya Uislamu katika vijiji.
Na mpenzi mtazamaji, huyu ni Sheikh Hassan Chizenga akitoa ushahidi ya namna ya Uislamu ulivyo vijijini, swala ambalo amelizungumza hapa ambalo ni la kumgusa kila ambaye ni Muislamu mwenye kupenda dini, kwamba Muislamu amezikwa na asiyekuwa Waislamu. Lakini bila shaka tuungane naye Shekhe moja kwa moja akiwa katika msafara wake wa kuelekea huko vijijini.
Tunaelekea katika vijiji hivi ambavyo tulianza kuja katika vijiji hivi kuanzia 2005 na tukapeleka ujumbe wa dini huku, na baadhi kuanzia 2005 kuja 2007 tulikuwa tunakuja katika vijiji mbalimbali, na huku juhudi hizi za kuja vijijini Morogoro vilitokana na kipindi cha redio ambacho nilikuwa nakirusha katika TV ya Abood TV nikizungumzia kuhusu habari ya umuhimu wa elimu. Wakati tulipokuwa tukizungumzia hilo, akatokea mtu akatuambia kwamba elimu mnayozungumzia ni ya kiwango cha juu sana na wasikilizaji wenu wa elimu yao ni ya chini mno, na akatueleza shida kubwa zilizopo katika vijiji, kiasi kwamba kuna misikiti ambayo haiswaliwi, kuna misikiti ambayo imekuwa zizi la ng'ombe, kuna misikiti ambayo imebadilishwa kuwa ndio mabanda ya bata kulala mule. Na pia akatueleza kwamba kuna kijiji ambacho amefukufa mtu na akalazimika kuzikwa na wasiokuwa Waislamu kwa sababu Waislamu wameshindwa kujua nini wafanye. Kwa hiyo ndipo tukaanza harakati hizi za vijijini, zina muda mrefu, na lengo la kuja huku ni kuwajulisha baadhi ya watu ambao tumewahamasisha swala hili la kuvikumbuka vijiji na kuvitilia maanani, waliotoka katika jiji la Dar es Salaam, ili waweze kujionea wenyewe na hatimaye wawe na ari na moyo wa kuweza kuwasaidia wenzao ambao wanaishi huku vijijini. Kwa hiyo tuna msafara wa watu takriban 20 ambao tuko nao katika gari zetu hizi ambazo tumeambatana nazo, gari tatu.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umejionea mwenyewe Shekhe alipokuwa katika msafara wake wa kuelekea vijijini, na bila shaka umejionea hali halisi ilivyo na uhalisia ambao Shekhe umemuona akiwa yeye mwenyewe akiongoza msafara wa kuelekea vijijini, na maelezo yake ameyatoa kwa kina kabisa, na bila shaka umemuelewa. Naam Shekhe, tumeona msafara wako wakati unaelekea kijijini, na bila shaka watu wameona na wamejifunza mengi. Bila shaka msafara ulikuwa na milima na mabonde, njia za kutisha. Lakini hebu tuambie sasa, baada ya kufika huko vijijini, watu wa vijijini wakoje na Uislamu, wanaopokeaje?
Yaani kwa uhakika watu walioko vijijini ukiwaendea utawakuta kuwa ni watu ambao wana hamu na haja ya Uislamu, na utawakuta wanatamka wazi, lau kama mngekuja kama hivi sisi tungeneemeka sana na hali kama hii. Lakini kwa bahati mbaya hakuna wa kwenda, na hali zapishana baina sehemu na sehemu. Kama kwa mfano katika kijiji kimoja ndiyo kweli unamkuta mtu kapotea, lakini kijiji kimoja ambacho tulikusudia sisi kueleza wale watu ni mkuta mtu ndio muuza pombe, lakini ndiye alikuwa mbele, msimamo wa mbele kuweza kujenga msikiti. Lakini pia tulibahatika kukutana na mtu ambaye ye ni mlevi na si Muislamu, lakini majibu yake yalikuwa ya ajabu sana, mpaka tukaona kwamba yale maneno aliyosema Imamul Ghazali, jambo la kujifunza katika jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mojawapo ni wewe kuona kwamba kila atendaye dhambi, sababu ya kuitenda dhambi ni wewe, kwa sababu hukufanya juhudi ya kumuongoza. Jinsi ambavyo alivyonipokea vizuri na kuonyesha hamu ya Uislamu. Kwa hiyo hata walevi wana hamu wakubali Uislamu, watu wa kawaida wana hamu wakubali Uislamu, wasio kwa Waislamu kabisa nao pia wana hamu ya kukubali Uislamu, kama ambavyo tunavyokwenda katika maeneo ya ndugu zetu Wamasai utawakuta wanavyozungumza, utapata jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo mimi nasema nimalizie labda kwa ubeti ule unasema, walikulli fardin min al-afradi wa asafa alayhi daurun walakin la yuaddihi. Hakika kila mtu miongoni mwetu, yeye maskini we, ana jambo jukumu alitakiwa alitende, lakini hajalitenda. Lau kama wote tungetengeneza majukumu yetu, basi Uislamu vijijini ungekaa vizuri na tungepata pepo ya Mwenyezi Mungu.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka maelezo ya shekhe yamekaa vizuri sana kwamba watu wa vijijini wana hamu na hari sana ya kuweza kutaka kujua Uislamu, lakini bila shaka sisi Waislamu ambao tunakaa mijini tumejisahau sana katika kufikisha Uislamu vijijini. Hebu twende tukajionee uhalisia sasa, maanake bila shaka kuna uhalisia ambao tunaweza kuona ambao wao wenyewe watu wa vijijini wanasemaje na wanauchukuliaje Uislamu.
Mimi kwa jina naitwa Mbaraka Semwenda, mwenyekiti wa wale waliojisilimu na mwenyekiti wa eneo hili la taasisi la Waislamu. Mimi nachoongelea nimesema kwamba tulivyompata Sheikh Zenga alivyokuja kutusaidia akasema kwamba naomba tutoe eneo la kufanyia kazi. Tukaja tukapima eneo, tukamwambia kwamba eneo hili la kuendeleza dini, maendeleo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kafanya kazi juhudi sana kama nilivyofanya na mimi kuvuta Waislamu mpaka Waislamu wamepatikana. Kwa hiyo Sheikh Zenga akanisaidia sana. Kwa hiyo bado namuomba tena Mwenyezi Mungu ampe nguvu, tujaribu kusaidiana. Kwa hiyo kitu kikubwa sana hapa, kama nilivyotanguliza kusema, maji na elimu, maana mtoto hawezi akapata elimu ya kuendesha dini bila kusoma. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa kweli mimi ninachotaka tujipange, tutafute muhadhara hata ya siku 30 kama alivyofanya Kizenga mara ya kwanza, kama alikaa siku 60, miezi miwili, wakapatikana Waislamu 61. Kwa hiyo mimi nachoomba Waislamu waliokufika waliongozana na Sheikh Kizenga, tusaidiane kielimu, kinguvu, kile ulicho nacho kidogo. Mtoaji sio mpaka uwe na kingi, hata kidogo kile ukitoa ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Tuwasaidie viumbe hawa wapate njia ya kunusuri watoto wao nao baadaye.
Ugumu wenyewe ni kwamba mshahara ulisumbua sana, kutokana vijijini huku ni kugumu kwelikweli, mshahara ulisumbua, na vile vile ustazi ambaye ni anahusika pia katika masuala ya kusaidia vile vile katika kuunganisha, ambaye ni Ustazi Ngunde alikuwa yupo Mwanza na Sheikh Hassan alikuwa Kenya. Nemani kidogo hapo paliomba, ikawa kidogo mushkini, nikamwambia mke wangu, wewe rudi kwanza.
Changamoto ambayo nimeiona tena, hii elimu ya dini yetu ya Kiislamu kwa kweli imeadimika sana huku, tena kwa kasi kubwa. Elimu ya dini yetu ya Kiislamu ni changamoto kubwa sana, yani imekosekana mfano wake. Kwa hiyo mimi kama mdau na kilio kikubwa sana kuonekana Waislamu wanachanganyika na wasiokuwa Waislamu, wanafanya vitendo vile ambavyo havifahamiki kwa ajili ya kukosa elimu ile ya dini yenyewe.
Na maana huko hakuna mwalimu wa madrasa huko.
Kwa mfano Malani hamna, Bungu hamna, Koloni hakuna. Afadhali Lubasazi mwalimu ambaye mwenyeji anajitahidi tahidi, lakini ni mwenyeji kama mnavyofahamu mazingira, yani haeleweki na mtu kama yeye anafanya nini pale. Kama mnavyofahamu mwenyeji akiwa mwalimu wa madrasa hafahamiki kama anachofanya pale nini. Kwa hiyo Wao wanachomuona yule kama malaika malaika hivi. Yaani hali wala hanywi wala nini, wala kufua sio lazima. Yeye afundishe, aende shamba arudi.
Mwisho tunampongeza mwalimu wa madrasa, Mola amemjalia darasani katulia. Mengi anavumilia kutokana mazingira, tunaomba wahisani mwalimu kumfadhili. Hapa mwisho tumefika, kwa heri wageni wetu, dua tunawaombea Mola atawajalia. Tumswalie nabia kiongozi mwenye njia. Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu.
Subhanallah, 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 Subhanallah,
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kuona watu mbalimbali wakitoa malalamiko yao, lakini pia vile vile na changamoto zao ambazo zinawakumba wao kama Waislamu wa vijijini. Lakini hapa bado tuko na Sheikh Hassan Chizenga, hajatuondoka bado. Bila shaka anaweza akatuambia mawili matatu. Sheikh Hassan Chizenga, changamoto zimeshatajwa na ni nyingi ambazo tumeziona, kubwa likitajwa kuwa ni ukosanifu wa walimu katika misikiti.
Naam.
Je, nyinyi kama mashehe na Waislamu kwa ujumla mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba mnatatua changamoto hizi?
Kwa kuwa mimi mwenyewe ninaijibu ni mtu ambaye nimeyaona na nikayatembelea. Mimi ninachosema changamoto hizi zitageuka huo mchangamoto utakuwa ni mchanga baridi pale ambapo kila Muislamu ataamua achangie kwa kadiri ya uwezo wake kuchangia, kama ambavyo tunaonyesha wazi account yetu namba ambayo ya kuchangia mfuko huo, kila Muislamu aamue atoe, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyosema, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, na atoe mwenye kingi katika kingi katika vingi alivyokuwa navyo. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imefanywa kwa finyu atoe hivyo hivyo katika hicho kidogo alichokuwa nacho. Sayajalullahu baada usri yusra, Mungu ataleta wepesi baada ya ugumu uliokuwepo. Kwa hiyo tulichokifanya sisi katika kuyajibu haya ni kwamba ukisema umchukue mwalimu umpeleke kule yeye mwenyewe hawezi, kwa sababu naye kule atakosa sababu za maisha. Cha kufanya ni kumwajiri. Tukienda kule sisi tunakuta walimu wa sekondari, walimu wa primary wamepewa, lakini walipwa mshahara wao, tena mshahara mzuri, wanaweza kupangisha nyumba wakakaa, utakuta maisha yaenda vizuri. Sasa tujihakikishie kwamba na sisi tunafanya hivyo kwa watu wetu ambao tunawapeleka kule. Kwa hiyo ni jukumu la kila Muislamu, mwanamke, mwanamume na yoyote mwenye uchungu wa dini yake kuchangia katika mpango huu, kama ambavyo tumeeleza namna za uchangiaji kama zinavyopita hapo chini, na pia mwenye mawazo, namba zetu pia zinaonekana hapo, ili tuweze kusaidiana wote. Na ndio maana hapa katikati nilisema uliobesi, walikulli fardin minal afradi, na hakika kila mtu miongoni mwa watu sie lahu daurun, ana jambo ambalo anatakiwa alifanye, walakin la yuaddihi, lakini bahati mbaya halitendi. Kwa hiyo namuomba kila mmoja uchungu mshike, kama vile ambavyo Mtume alivyosema, Muislamu na Muislamu mwenzake ni kama vile kalbuniani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, kwamba sasa anajengo tofali hili lampa nguvu tofali huyu. Sasa vipi matofali ya mjini yamekaa vizuri, ya shamba yamemong'onyoka, na wala matofali ya mjini hayahisi kwamba ukuta unabomoka. Tunaona kwamba haina neno na tunaendelea kama ilivyo. Huu ndio ujumbe ambao ningependa kuutoa, na nadhani huu utakuwa ni mkakati wa kuweza kutuwezesha sisi ISSD katika mpango huu pamoja na kushirikiana na vyombo vingine kuweza kuupeleka Uislamu kule vijijini, na naamini Mungu atatubariki katika juhudi hii.
Sheikh, umezungumzia ISSD. ISSD ni nini na labda inashirika na nini?
ISSD ni taasisi ambayo kirefu chake ni Islamic Social Services Development Center, ambayo ni taasisi ambayo iliyosajiliwa tangu mwaka 2000 na ndiyo iliyoanzisha safari za huko vijijini Tangu mwaka 2005, 2004 tumeanza kwenda huko na baadhi ya mambo tumeyatenda, lakini sasa tunaona kwamba ni vizuri tushirikishe umma wa Waislamu. Na hapa wala sisemi wa Tanzania peke yake, bali nasema mtu yoyote ambaye anaona kipindi kama hiki aweke, na akitaka kurejea vizuri kwenye website yetu na mambo mengine ataona utaratibu wetu tuliouweka, umakini tuliofanya na namna ambacho kila tunachokifanya twakirejesha tena watu wakione namna kilivyotendwa, ili watu wajenge imani juu ya juhudi hizi. Kwa hiyo ninachotaka kusema tufanye wakule malu, Mungu anasema tendani, fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona matendo yenu mtakayotenda, atawalipeni pale ambapo mtakapowapa watu uwezo wa kumwabudu Mungu vizuri. Sio wenyewe tuna msemo wetu katika harakati hii ni kwamba mpelekee mwenzako pepo ili Mungu naye akupe pepo.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka shekhe ameyazungumza haya katika mikakati yao ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua matatizo mbalimbali ya Uislamu vijijini, ambapo amelisema kubwa kwamba penginepo hauna muda, lakini Mungu akupa shilingi 2-3. Kuna namba ambazo zinapita chini ya runinga yako ambapo unaweza kuchangia hili kuhakikisha kwamba swala zima la Uislamu vijijini linakuwa katika hali nzuri kama vile walivyo Waislamu wa mjini. Kama tunavyosema kwamba huko vijijini huko tunapopajua sisi na tunapopaona ndio kuna 80% ya watu. Kwa hivyo tunaposema kwamba Uislamu vijijini, maana yake tunamaanisha Uislamu kwa watu wote. Lakini pia bila shaka kuna mmoja kati ya watu ambao wametembelea huko vijijini, na bila shaka utaweza kumuona direct moja kwa moja akitoa mawazo yake na mtazamo wake juu ya hali aliyoikuta huko vijijini.
Sisi ni tumetoka Dar es Salaam, ni Waislamu, tumetoka Dar es Salaam kuja kuwatembelea watu wa huko Angeta, Waislamu Angeta. Kufika huku kweli tumekuta kuna matatizo mengi. Matatizo kwanza, vijana wao hawana walimu wa kuwasomesha madrasa. Elimu ya dini hawaijui. Mashuleni hawana walimu wa kuwafundisha dini. Masomo ya dini wanafeli. Uelewa wa dini hawana, na ile changamoto kuwa na ile kuchangamka kwenye kuja misikitini nini iko kitu hawana, kutokana nini hawana mwamko na dini yenyewe. Dini walimu hawana kwa shawishi, yani kwa shawishi kuwaingiza katika kupenda dini. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Dar es Salaam, fanyeni kila ila wana Watanzania wote kuleta nguvu zenu huku kwa kuwasaidia, kama mna uwezo wa kuleta walimu, kuweza michango ya kwa walimu watoletwa kuwalipa mishahara ili watoto wa huku wapate uelewa wa dini yao. Hawa wazee ndio yamefika mwisho, lakini vijana wanatakiwa wajielewe, waijue dini yao, wajue wao wawe wapi na wanatakiwa wafanye nini.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni miongoni mwa watu ambao wamefika na kuthibitisha kwa macho yao hali ya Waislamu vijijini, na huo ulikuwa ni wito wake. Naam Sheikh, baada ya kupata wito wa miongoni mwa watu waliokwenda vijijini ambaye ni mwanamama wetu ambaye alikwenda kijijini, bila shaka na wewe unaweza ukawa na wito kwa jamii kwa ujumla juu ya swala zima hili la kutilia mkazo na kuwekeza katika swala zima la Uislamu vijijini.
Na mimi baada ya yale ambayo nimeshayataja, ningependa niwakumbushe kwa aya ya Mwenyezi Mungu ambayo imezungumza kwamba ukiangalia hii aya imezungumzia vikwazo ambavyo vinaweza kumzuia mtu asijitolee kwa ajili ya Mungu na tisho ambalo alilotoa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazungumza katika aya hiyo, kul inkana, sema Mtume Muhammad kwamba ikiwa baba zenu na mama zenu na watoto wenu na makazi yenu na wake zenu na biashara ambazo mwahofia kwamba zaweza kuingia hasara kwa sababu ya nyinyi kujitoa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, wa masakina tardhonaha wa masakinu tardhonaha, na kwamba kuna makazi ambayo unaona he, nende kakae porini kule kwenye miti tu nikaumwe na mbung'o, waona tabu kufanya hivyo. Mungu anasema basi acheni, alafu muone Mungu atawafanya nini.
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa umakini Sheikh Hassan Chizenga akikupa wito wewe ambaye unamtazama kwa muda huu juu ya swala zima la jukumu la kupeleka na kufikisha Uislamu vijijini. Penginepo huna muda, penginepo huna elimu ya kwenda kumpelekea mtu. Kuna watu ambao wamejitolea kwa ajili ya hilo, wamejitolea muda wao, lakini pia wana elimu Ambao bila shaka ni ISSD. Wao wamejikita katika swala zima la kuhudumia jamii na wamejikita katika kufikisha Uislamu katika vijiji mbalimbali. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kwa namba ambazo zinapita chini ya runinga yako hapo ni kwa ajili ya kuweza kutoa mchango na sadaka yako kwa ajili ya kuweza kufikisha Uislamu vijijini. Mpenzi mtazamaji, kufika hapa bila shaka tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Uislamu Vijijini kwa siku ya leo, ambapo ulikuwepo nami Amar Dachi, lakini sikuwa peke yangu bali nilikuwa na mzungumzaji mkuu. Mimi nikushukuru kwanza kwa maelezo ambayo umetupatia hapa kwa siku ya leo, lakini pia vile vile nikupe muda kuweza kumuaga mtazamaji wetu ili aweze kubaki kwa amani.
Amin. Amin. La, mimi katika kuaga ni dua, ni muombe Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi ya Mtume ambayo inasema inna Allaha idha arada bi'abdin khaira istamalahu qabla mauti. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, Mungu akimtakia mja wake kheri humtumia huyo mja, hutumiwa na Mungu kabla ya mauti yake. Thumma yuwaffiquhu liamali lkhairi, yuamwafikisha kutenda amali za kheri. Thumma yaqbidhuhu alayhi, kisha Mungu anaitoa roho yake akiwa katika kazi hiyo ya kheri. Basi mimi na wewe tumwombe Mwenyezi Mungu kivitendo kwamba tujiunge katika jambo hili, ili huenda Mwenyezi Mungu atatutumia sie, atatumia mali zetu, atumie uwezo wetu, atumie nguvu zetu na kila tulichokuwa ni cha kwetu katika kufanya kazi ya Mungu, ili tuwe katika wale waliotakiwa na Mungu kheri, na Mungu atufishe tukiwa katika kazi hiyo ya kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana TV.